Naam, tupokee simu kutoka kwa George akiwa eneo la Kiserian. Hujambo George?
Halo, hamjambo.
Shukran sana kwa kutizama jukwaa la KTN. Maoni yako ni yapi kwenye mada yetu ya leo?
Nataka kuchangia kwa swala nyeti na kwanza kuunga mkono vile mbunge wa Kajiado North na Honorable anavyosema.
Naam. Naam.
Unajua saa hizi kuna serikali na hii ndio serikali ya kwanza katika mfumo wa devolution na bunge bado iko pale kutengeza mikakati ya sheria.
Naam. Naam.
Unajua kukienda kulingana na vile nasikia maongeo yanaongewa na vile kunaendelea nchini, kuachiliwe kila mtu aunde chama chake, ni kama vile mbunge amesema kutakuwa na vyama 47 ama zaidi, na hiyo sasa tutakuwa tunavunja nchi, kwa sababu devolution ilikuwa na nchi ikuwe moja.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo mimi natarajia serikali, kwa sababu bado katika mamlaka na wabunge wamechaguliwa na wananchi wote Kenya na vyama tofauti, waweze kuja na mikakati ya kuanzisha chama kama vile anavyosema, kama Amerika vile tunavyoona Donald Trump na Clinton, hao ndio wanaonekana.
Naam.
Lakini kukiwachiliwa kila mtu akishindwa hapa anaruka chama ingine, kunaanza zitakuja za ukabila. Na pia vile vile nikiongezea hapo kusema kwamba hata nafikiria bunge ya wakati huu ipunguze county baadaye hizo 47, kwa sababu 47 na 42 tribes zinaonekana ni kama county zilikuwa zinapeanwa na makabila. Zishikanishwe zikuwe ndogo, hata zikibaki 20 itakuwa at least inaonyeshana sura ya Kenya.
Naam.
Ukweli mjadala wenu ni mwema na wananchi wanasikiza.
Naam, shukran sana, shukran sana George akiwa eneo la Kiserian. Labda amenikumbusha swali moja ambalo ningependa kuliuliza, kwa sababu unapotizama miungano mingi ambayo inabuniwa nchini, unaweza kusema kweli ina sura ya taifa, kwa sababu miungano hii hubuniwa katika labda eneo fulani.
Aha.
Mlima Kenya tuna muungano wetu, eneo la Nyanza tuna muungano wetu, Rift Valley na maeneo mengine kuna sura ya taifa katika ile miungano, hata tunaposema ndio itatangamanisha taifa. Na ni kweli kweli kwamba miungano hii ni ya kutangamanisha taifa.
Si ndio nakwambia ya kwamba hii mambo ambayo tunaelekeza lazima tuiforce, kwa sababu chama, kama tukichukua kila kabila iwe na chama chao, division ya resources itakuwa ngumu sana.
Naam. Naam. Lakini pia miungano inabuniwa kulingana na makabila fulani.
Shida iliyoko, lazima kuwe na mtu ambaye analete watu pamoja, na huyu mtu lazima awe from a certain tribe, kwa sababu si ni Mkenya. The problem is akiwa from that tribe, kwanza atalete sako yake ya nyumbani, wale wengine wataanza kuona hiyo chama kama ni ya hiyo kabila, na ndio hiyo pigamizi pengine Jubilee inapata.
Naam.
Wale ambao wametoka URP na wale wametoka TNA, URP na pale mashinani wanasema pengine URP itamezwa. TNA the other side itasema pengine TNA itamezwa after Uhuru. Unaona? Sasa shida iliyoko, lazima kuwe na mtu ambaye anaanza. Na hii problem tumeisolve in parliament.
Naam.
Tumeisolve hivi: political parties zinalipwa na exchequer. Alright? Na zinakuwa accounted for. Kwa hivyo tukichukua hizo party tatu tunasema na ziwe properly funded na tuwe na chama ambazo zinaongozwa na management kama any other enterprise in the country, hiyo tutakuwa tumepata vizuri what is politics, kwa sababu haitakuwa ikitegemea na mtu.
Na ufisadi kweli utatoka katika nyakati za kubuni miungano, kwa sababu inapobuniwa pia kuna ubinafsi.
Saa hizi
Watu wanataka kufaidi, hawabuni ile miungano kwa sababu ya wananchi, wanabuni ili kujifaidi wao wenyewe.
ndio nasema hivi, alright? Kwanza tukitatua hiyo mambo ya politics, kwa sababu that is the beginning.
Naam.
Tukiweza kufund political parties, tuseme kama ODM, tuweze kuifund kama Kenyans, tusiwe tunategemea somebody like Raila, watu hawatakuwa wakienda kwake. The same will happen to URP, the same will happen to TNA. Watakuwa wakitegemea zile chama kwa sababu is funded by the exchequer.
Naam.
Ikiwa properly managed by an institution, zitaanza kuwa na ziwe bigger than those individuals.
Na unaona hilo litakuwa suluhu, Danstan?
Jambo la kwanza ni ajabu, mheshimiwa, walifanya jambo zuri walipotengeneza Political Parties Act, na wakasema ile chama ambayo inatakikana kupata pesa za serikali lazima iwe na wajumbe kiasi fulani. Ni pati tatu peke yake zilizopita ule mtihani, TNA, URP na ODM. Leo juzi miscellaneous amendment wamerudisha vile viti ambavyo mtu anahitaji, party inatakikana iwe nayo ili kukubalia vyama vya watu hata waheshimiwa watatu wapate funding. Kwa nini? Wanajua kwamba wakitoka bunge wao ndio watakuwa na chama, na ile chama watapata waheshimiwa watatu, Watalipwa pesa za serikali. Kwa hivyo sasa it is ironical, mheshimiwa anasema kwamba vyama vitatu, sheria sasa imekubaliana chama chochote kipewe pesa. Hayo ni makosa makubwa parliament ilifanya. Kwa hivyo sasa ndio unaona kila mtu anang'ang'ana kukatalia kuwa na chama, sababu mwanzo ilikuwa ukifikisha wabunge 15 na zaidi ndio utaanza kufikiriwa. Vyama vingi havingeweza kufika pale. Jambo la pili, sheria tena, kama mwanasheria ni ajabu mheshimiwa, na nimekutuma uende parliament ulize ni kwa nini IEBC ilipewa jukumu la kuinvestigate na kupunish na kuprosecute mtu yeyote ambaye amefanya kosa la kura.
Naam.
Je, IEBC ina polisi yake? Je, IEBC na wachanganuzi wake? IEBC ina investigating arms za kutosha? Hilo ni kosa kubwa.
Naam, tupokee simu kabla hatujaendelea. Tupokee simu kutoka kwa James Ruto akiwa Eldoret. Hujambo?
Halo, sijambo.
Shukran sana kwa kutizama jukwaa la KTN. Maoni yako ni yepi? Tunaweza kusuluhisha vipi ukabila katika siasa?
Maoni yangu ni kwamba unajua wanachama.
Naam.
Hello.
Naam, nakusikiza Ruto.
Unajua wale wanachama ambao wanaongoza vyama wanaona kwamba wakikutanisha vyama kuwa kimoja, wataona kama wamepoteza nafasi nzuri ya kuwa na cheo.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo sisemi kwamba hawajui kwamba kukutanisha vyama kama URP na Jubilee ni mbaya, lakini ni kwamba wanaona kama watapoteza ukubwa.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo kuwa pamoja ni kitu nzuri na ni wazo nzuri.
Naam. Naam.
Wakati rais na deputy yake alipopata hiyo wazo ya kwamba tukutanishe chama, ilikuwa ni wazo nzuri, na hiyo ndio njia moja ambayo italete Wakenya kuwa pamoja na ukabila itafunguka.
Naam. Naam. Naam, shukran sana. Shukran sana Ruto ukiwa Eldoret. Ni wazo zuri analolisema kuhusu yale uliyoyasema kwamba huenda miungano hii ikatangamanisha wa Kenya. Lakini unajua Wakenya ndio wanalalamika. Nafasi yao kuhusishwa katika maamuzi haya ni ipi? Wanahusishwa kweli?
Wanahusishwa kwa sababu kitabu wakubali kuingia hiyo chama lazima unazungumza na wao ground. Alright? Shida iliyoko na uoga wa watu wengi ni ya kwamba tuseme mtu anataka kuja TNA pahali niko pale, akiwa chini ataona pengine hakutakuwa na haki ya kupata ticket ya TNA kwa sababu pengine mheshimiwa niko pale. Lakini vile tunasema ni hivi, tukipeana hiyo freedom ya kuwa wewe ukisikia hujaridhika waweza kuwa independent. Unajua hiyo unapewa alternative. Na kama huwezi kuwa alternative, uende kwa party B, kwa sababu it's funded by the exchequer. Na sasa kama zile chama ambazo zinakuwa funded na exchequer, si kuna TNA, URP na ODM. Suppose tuseme those are the original parties of this country. Alafu Kenyans wao wana align themselves along that party throughout from now henceforth, and we do it by the constitution. Watu watakuwa kuna one party itakuwa sasa ikienda this side hii ina win, iki lean on the other side, the other side ina win.
Na mmefikia wapi na hizo harakati kuhusiana na ufadhili wa vyama bungeni?
Tunafanya hivyo.
Imefikia wapi? Mshapiga hatua zozote bungeni?
Sio wanalipwa.
Wanalipwa.
By the way,
Nilidhani kwamba unasema kuna mabadiliko yanayofanywa kuhusiana na naam.
ndio hiyo ni vile sasa Wakenya hawajaelimishwa ya kutosha.
Oh, naam.
Alright? Hawajaelimishwa ya kutosha wajue ya kwamba hii ni entity. By the way, pesa yako ile unatoa ina fund ODM ama TNA, hata whatever tribe you are from the Kenya, ile pesa unatoa ushuru ina fund ODM, ina fund URP na ina fund TNA.
Naam. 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 Oh. Na labda ndio sababu wengine wanapinga, hawataki kwamba hawajaelewa.
Hawajaelewa ya kwamba political parties ni sisi tuna fund.
Naam.
Kenyans fund them.
Naam, tunamaliza dakika moja. Na ulizungumza awali kuhusiana na kuwepo makundi haya ambayo tunayajitokeza.
Subira niulize swali. Yes.
Iwapo uchaguzi utaandaliwa tukiwa na haya makundi, kuna hatari gani? Kwa ufupi, tuna dakika moja.
Moja ni kwamba mpaka leo political party boss ule Lucy bado ni active. Mpaka leo constitution ilisema ifanywe ile cheo aweko kwa nguvu. Ndio shida unaziona mpaka leo. Kwangu mimi ni tishio la usalama wa nchi wakati watu Watapiga kura kulingana na misingi ya kikabila.
Naam.
Na tunaelekea kwenye tisho kubwa zaidi, na sioni Kaparo anafanya kazi gani, sioni serikali inafanya kazi gani, sababu watu wakikubaliwa kujiunga katika misingi ya kikabila ni tisho ambalo litakuwa zaidi kuliko lile la 2007. Ombi langu kwa Wakenya ni tuwakatae wanasiasa ambao wanataka kutuweka kwenye shida.
Naam.
Tuangalie taifa la Kenya na lile ni taifa letu, tulijenge katika umoja, sio katika misingi ya kikabila.
Bila shaka ndio kauli ya siku hiyo.
Ndio kauli yangu.
Tusikubali kupotoshwa na wanasiasa.
Yes.
Mmesikia wanasiasa? Shukran sana wageni wangu kwa kufika studioni. Ni kwa sababu nyinyi mnalaumiwa ndio kiini cha haya malumbano yote.
Asante sana.
Tuanze na wanasiasa kwanza wajirekebishe, ndio Wakenya warekebike.
Kabisa.
Ni Wakenya. Ni Wakenya.
Naam.
Sisi ni Wakenya pia.
Shukran sana mtazamaji kwa kutoa zima sikio kuhusiana na mada yetu ya leo ambayo inaangazia migawanyiko ya kikabila hasa nyakati za uchaguzi. Nimekuwa wako Zubeida Koome kwa niaba ya wote waliofanikisha taarifa hizi wakielekezwa na Okedi, wapiga picha, wanasasa wote, mafundi wa mitambo, kila mmoja nasema shukran. Tukutane tena kesho Mungu akitujalia. Namuona Ali Manzi yuko tayari na taarifa za KTN leo, ikiwemo taarifa ambayo inatufikia kutoka Uholanzi kwamba tarehe 5 mwezi Aprili majaji wa mahakama wataamuru iwapo Ruto na Sang wana kesi ya kujibu. Kwa hayo na mengine mengi, endelea kutizama KTN News. Uwe na usiku mwema. Kwa heri.